24 mstari wa 16. Kwa maana ingawa mtu mwenye haki huanguka mara saba, huinuka tena. Baba, nakuomba uniinue, na pia ukawainue wale wanaohitaji, ukawainue. Bwana, nijenge upya ukuta wangu umebomoka. Bwana, nijenge upya ukuta wangu umebomoka. Bwana, nijenge upya ukuta wangu umebomoka. Bwana, nijenge upya ukuta wangu umebomoka.
Bwana, nijenge upya ukuta wangu umebomoka. Bwana, nijenge upya ukuta wangu umebomoka. Bwana, nijenge upya ukuta wangu umebomoka. Bwana, nijenge upya ukuta wangu umebomoka.
Nimekuwa mgonjwa sana, marafiki wakaniacha. Ewe Mungu, nahitaji unijenge mjengo mpya. Bwana, nakuhitaji, unijenge mjengo mpya. Mke wangu ameniacha, watoto wahangaika. Bwana, usiniache, nijenge mjengo mpya. Bwana, nakuhitaji, nijenge mjengo mpya.
Bwana, nijenge upya ukuta wangu umebomoka. Bwana, nijenge upya ukuta wangu umebomoka. Bwana, nijenge upya ukuta wangu umebomoka. Bwana, nijenge upya ukuta wangu umebomoka.
Nimejaribu biashara ikaanguka, ninakuja kwako Bwana, uniinue tena. Bwana, nakuhitaji, uniinue tena. Ninakuja kwako Bwana, unisamehe. Ninakuja kwako Bwana, unitakaze. Bwana, nakuhitaji, uniinue tena.
Bwana, nijenge upya ukuta wangu umebomoka. Bwana, nijenge upya ukuta wangu umebomoka. Bwana, nijenge upya ukuta wangu umebomoka. Bwana, nijenge upya ukuta wangu umebomoka.
Bwana, nakuhitaji, uniinue. Baba, nakuhitaji, unitie nguvu. Mungu, nakuhitaji, uniinue tena. Ukiniacha Bwana, nitashindwa. Ukiniacha Bwana, nitalemewa. Bwana, nakuhitaji, uniinue tena.
Bwana, nijenge upya ukuta wangu umebomoka. Bwana, nijenge upya ukuta wangu umebomoka. Bwana, nijenge upya ukuta wangu umebomoka. Bwana, nijenge upya ukuta wangu umebomoka.
Ayubu 14 mstari wa 7. Kwa maana lipo tumaini kwa mti, kama ukikatwa utashipuka tena, nayo mashipukizi yake mapya hayatakoma.